Official Mume Basilva, mambo vipi?
Safi, safi.
Vizuri.
Nipo kwenye viwanja vyangu vya kujidai.
Hatujakuzoea hiyo style ya mikono mikono hiyo.
Ah, kufanya hivi. Si niko peke yangu.
Inauma eh?
Ayume.
Inauma.
Kwa nini yume? Kwa nini?
Bwana ndio hivyo. Mechi yenu ya pili mnatoka sare.
Mimi nachoshukuru Mungu kwamba mechi 2 pointi 4. Tumetoa suluhu ugenini. Hicho ni kitu cha kujivunia. Unajua ukitoa suluhu ugenini ni kitu ambacho unajivunia kwa sababu kule pia ni ugenini. Alafu hii ni ligi kuu. Kwamba usikalili siku gani utashinda. Nilisema siku moja Mavala nilikwambia kuna siku Mbeya City anaweza kaifunga Yanga 4-0 au Coast kuifunga Yanga 4-0.
Kwa hiyo ulishajiandaa.
Yaani hayo mambo yapo katika soka. Mimi najiamini kwamba Yanga tumetoa suluhu, tumepata tena suluhu ya bila bila. Sasa hii ndio suluhu sasa. Hii ndio suluhu bila bila ndio hii inavyotakiwa.
Mwambie ongee
Ndugu yako huyo.
Hii ndio suluhu.
kama siku zote anavyoongea. Mbona anaongea kwa huzuni? Hivi vitu vya kawaida.
Huu unatokea wapi?
Sasa wewe niambie, timu hii leo imetoa sare kanyongonyea hivi.
Ah.
Sasa je, ingekuwa imefungwa na Simba?
Ongea naye sasa hapo muulize.
Hii ndio shida hiyo kwamba mbadilike.
Mimi sijanyong'onyea.
Huu ndio mpira, sisi tushazoea maisha haya. Nyinyi mnaona kama vitu vigeni. Je, leo sare tu mmenyongonyea hivi.
Wewe umezoea?
Je, mngekuwa mmepoteza mazima?
Wewe umezoea?
Simngezimia.
Umezoea?
Sisi ni watu wa mpira.
Sasa mimi nachokwambiaje Mavala? Mimi nimetoa suluhu najisikia vibaya. Je, huyu anayefungwa na Yanga kila siku?
Ndio hiyo sasa ugundue sasa
Zile sita.
Bwana ana moyo wa chuma,
kwamba sisi ni watu wa mpira. Simba ni watu wa mpira.
Ana
una moyo wa chuma.
Simba Sports Club ni watu wa nini? Wa mpira.
Wachumu.
Tumefungwa mara 6 na Yanga, wamechukua ubingwa karibu mara 5 na uwanjani tunajaa na jezi tunanunua. Hawa hawawezi.
Sikiliza Mavala, nisikize Mavala.
Hawa hawawezi.
Mimi nachoshukuru
Kama hawa tu wametoa sare tu.
Mbona nasikia nyinyi mna roho ndogo sana?
Uwanjani tu hawezi kwenda.
nisikilize Mavala. Mavala. Yaani leo Yanga imemaliza, si ndio? Ni utanionyesha clip hata moja kwamba kuna mshabiki anapigwa fimbo na mashabiki wenzie. Sisi ndo tuna moyo mgumu blaza. Alafu sisi tunajua soka. Leo hatopigwa hata mtu fimbo, lakini Simba jana juzi kule Coco Beach wamepigana fimbo. Nikwambie kitu. Wewe utaangalia utaona kama kuna mtu atapigwa fimbo leo. Sisi tunajua.
Mchungaji, wenzenu wametoa sare, ni kama mmesherekea sana.
Mimi ndugu yangu sio kumana anazungumza hivi.
Shida nini?
Hoja nielewa. Mimi nilivyowaambia kwamba Simba
Mbona kama mmeweka sherehe?
Yani kama ngoma yao yani.
mimi nilivyowaambia mwaka huu Simba ni bingwa, mlikuwa mlianielewa.
Bingwa.
Sasa ndio bingwa. Oh, kwani Yanga anachoka?
Mechi ya pili bingwa tena?
Simba amekosa ubingwa kwa magoli.
Wewe una pointi ngapi mpaka sasa hivi? Mimi nimekuzidi pointi unajue.
Nisikilize kwambie. Tulia basi kwambie. Yanga amekuchukua ubingwa kwa kukoseshwa kwa goli. Sisi tuzidi goli moja tu akawa bingwa. Yanga amekuchukua ubingwa kwa pointi hizi pointi 2 kwetu ni mtaji mkubwa mno sana.
Nisikize blaza. Hawa sisi wanatangulia hata pointi 5, hata 8.
Yaani hapa Yanga, mimi nikwambie kitu. Yanga safari hii ubingwa bye bye. Yanga anzaje ligi hivi?
Baba simu unasemaje?
Yanga siku zote umwambia
Nisikize
Baba unasemaje?
mwaka jana. Sikiliza nikwambie, mwaka jana mwaka juzi ligi mlianzeje?
nikwambie. Mbeya City ni timu ngumu, au sio? Na sisi mara mwisho kumfunga pale Mayele aliwapiga 2 pale.
Mlisema sita, mnafunga sita.
Umeona pale Benjamin Mkapa pale.
Ndio.
Umeona dakika 10 na dakika 78 tukawapiga Mayele kaondoka. Sasa sisi kutoa suluhu tumepata pointi 1 kule, tuna pointi 4. Wewe una pointi ngapi blaza?
Wewe una point ngapi?
Yaani sisi tunahesabu mpaka hivi. Mpaka sasa hivi ni kwamba tumecheza mechi hizi.
Wewe una pointi ngapi? Haya ligi leo, haya leo ndo ligi imeisha. Wewe unachukua kombe.
Sasa ligi kwa mechi moja. Bado ligi bado mpaka mcheze mechi kama 10
Inaishaga ligi hivyo nyuki.
Inaweza ikaisha.
na ngapi. Kwa ujumla ni kwamba hivi, sisi tumeona Simba tumepata raha sana leo.
Ikasimamisha.
Alafu yule striker yule anaitwa nani yule bwana?
Soka gani?
Utakosaje goli kama pale?
Diala.
Yaani yule akitoka yule unampiga kibao cha macho yule. Hata sawa hivi.
Diala, Diala, Diala.
Utakosaje goli kama pale?
Anaitwa nani?
Pale ilikuwa press tu.
Kawaseme wachezaji wako, mbona michezaji yako imekosa?
Utakosaje goli kama pale? Leo hawa walistahili leo waondoke bila hata point.
Bila point.
Nashangaa sio wamepata hata point moja.
Sawa, ngoja tumpe nafasi. Basi na leo mmefeli wapi?
Utazingata hizo maiki.
Huyu mama anasema hivi.
Mtulize
Utazingata hizo.
Basi.
kama kana hasira.
Haya, hebu sikia, ongea taratibu.
Na nitakutia ngumi.
Ongea basi, ongea taratibu. Ongea taratibu, ongea taratibu.
Bana
Ah
Nitakutia ngumi.
Basilva, leo sitaki kusema, of course sare ni kwa sababu ya Yanga.
basi, ongea taratibu.
Ingekuwa ni timu nyingine ni kawaida.
Sare ni mpira, ni kawaida.
Leo mmeshika wapi?
Na mpira una matokeo matatu. Sasa sisi tumepata tokeo hili hapa zuri tu kwetu. Kwa sababu suluhu sisi ndio suluhu ya mwisho na kufungwa tunasubiri mechi timu moja tutifunge basi tuchukue kombe. Lakini wewe unatupa pointi 6, huyu ndo anatupaga ubingwa sisi.
Kwa mwezi toka sare
Sisi ubingwa tunapata kwa huyu. Kwa sisi hatupati ubingwa kwa Mbeya City wala kwa KMC, kwa huyu. Pointi 6 goli 14. Huyu ndo anatupaga kila siku. Sasa
mchungaji unasemaje hapo?
Ah, mimi nasema haleluya.
ana nini?
Kwa siku ya leo haleluya, tunamshukuru Mungu.
Kanisa.
Mungu waga siku zote. Mungu bwana anakupa kutokana na uwezo ulionao. Siku ya leo sisi tulichofurahi wana Simba ni kwamba Yanga kapunguzwa kasi.
Unataka kusema kafungwa mchungaji?
Kama kafungwa, kwani yule jamaa kwa nini ameshindwa kufunga ile goli? Mimi mpaka sasa najifikiria kwa nini ameshindwa kufunga ile goli? Pale kwa na press tu kwa goli. Yanga kustahili leo ondoka hata na pointi moja. Ile pointi moja aliyochukua leo imechukua performance zima, si ushindi bwana.
Lakini wamecheza performance nzuri mchungaji.
Performance ni ushindi kaka. Performance bila ushindi hamna performance bwana. Yanga ni kwamba leo kapotea. Kocha afike tarehe 29 siku ya kutiki. Tarehe 29, tarehe 29 atanipiga ngumi ndio maana naangalia huko.
Ongea naye sasa hapo.
Tarehe 29 siku ya kutiki, sijui kama atakuwepo yule mtene. Tunamhesabia bado siku kama 20 na kitu.
Nataka ongea naye huko.
Mimi simwangalii. Mimi nasema yule kocha. Mimi nishangaa kocha kutoka Ufaransa afundishe Yanga. Yule afiki tarehe 29. Alafu leo kaichanganya kamtoa Max, kipenzi cha wana Yanga. Na alivyomtoa yule tu ndio Yanga ikawa hivi. Watu wanakimbiza hatari. Kwa ujumla siku ya leo mimi leo kilichofurahi Yanga kupoteza pointi 2.
Yule kocha yule ana bahati mbaya sana.
Mimi ndo raha yangu kubwa sana.
Yaani unalala vizuri.
Vibaya yote nitalala kwa raha mno. Yaani Yanga angeshinda leo ningeumia sana. Ndio maana msafara ulikuwa mkubwa leo. Msafara ulikuwa na GB, msafara ulikuwa na Meja, Meja kalia mbele za watu. Umeona bwana? Huyu bwana karusha ngumi kule ndani. Huyu kama kawaida.
Kumbe karusha ngumi Simba vipi?
Karusha ngumi, sasa muulizeje?
Mbona mnapiga ngumi tena?
Imekuweje?
Nimemwambia yeye ndo nitamtia ngumi.
Hii mara ya pili sasa kunipiga.
Kule ndani sijamtia ngumi, ila nitakuchimbua kweli. Unajua mimi sipendi.
Mimi mchungaji usinipige bwana ndugu yangu. Kule ndani umepiga kesho.
Kwa sababu gani unajua wananifuatafuata muda wote. Unajua hapa walikuwa wananihoji mimi, lakini kanifuata kwa nyuma. Mchungaji sio kwa na kanisa.
Bana, kocha kama na kocha yani mnavyomsema shughuli inamwea pepo.
Unajua kuna watu kama hampendi kocha hivi.
Nani?
Watu tu. Yule kocha kwani anaongea lugha gani yule?
Akina nani hao?
Meja yule kocha anaongea lugha gani?
Mchungaji.
Sijakuta mta Meja.
Mchungaji njoo bana. Ameuliza mchungaji.
Nauliza kidogo.
Huyu asemi sahihi hata siku moja.
Nauliza umesemaje?
Nimemuuliza Meja, kocha anaongea lugha gani?
Umesemaje? Umesemaje?
Amesema kocha anaongea lugha gani?
Yule anaongea Kiingereza na Kifaransa. Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo kocha ni mzuri. Umeona bwana, sema tu hajazoea mazingira.
We Meja, mimi muta Meja. Meja yule kocha anaongea lugha gani? Meja we.
Basi muite GB.
We.
Wewe GB.
Yule kocha
Jo, afadhali huyu, afadhali shemeji yangu anaweza kuongea. Shemeji ongea neno, ongea maneno ya maana tupu.
GB.
Kocha anaongea, ongea maneno ya maana.
Njoo mbele sasa GB, sogea mbele.
Kocha unaona
Anaongea Kifaransa.
GB, sogea mbele kidogo.
kanijibu vizuri.
Sogea mbele kidogo.
Kocha anaongea Kifaransa. Kwa hiyo mpira wanaocheza ni wa Kifaransa.
Basi hiyo
Sasa tofauti na ligi ya Tanzania, kazi unayo shemeji.
lakini kocha abaki tu.
basi unaona shemeji kanijibu.
Kocha?
Mimi naona kocha abaki tu kwa sababu gani?
Kocha abaki aendelee kuwepo.
GB unasemaje?
Hajazoea viwanja.
Kocha abaki aendelee kuwepo, aendelee kufanya sabu za Max. Kocha ni mzuri na
Hajazoea viwanja.
Ni mzuri.
anawafikisha fainali mwaka huu klabu bingwa.
Viwanja vya
Mbona kama unaongea kinafiki?
Endeleeni naye.
Kocha tangu aje, unajua kocha tangu aje hatujafungwa.
viwanja vya vigumu. Kwanza utamfukuzaje mtu mechi ya kwanza?
Tangu aje mechi ya 8 hatujafungwa.
Utamtoeje?
Si suluhu. Mbona nyinyi tukawafunga?
Suluhu utashangaa unamtoa.
Hawa wanamchukia kwa sababu kawafunga.
Nasemeje? Kocha utamtoeje kwa mechi ngapi hizi?
Ndio wanamchukia hawa.
Leo si sare tu. Kocha unamtoa nini?
Na kule Mbeya.
Huyu awepo mpaka hiyo tarehe.
Na kule Mbeya tumecheza
Mpaka tiki.
Mpaka hiyo siku
Mbeya.
Kwa hiyo mmesema atiki.
ya kutiki ataendelea kuwepo.
Tuna shida sana.
Bana, unaionaje sasa marathon ya ligi ya msimu?
Yaani
Kwa sababu
Marathon kwa ujumla ni kwamba hivi, marathon kwa mwaka huu ni
wewe blaza. Huyu blaza hata kiulizwa mimi blaza anasema haya marathon ni nini?
marathon ni kwamba hivi si mbio za vijiti kupokezana. Leo sisi kesho anacheza Simba anacheza kesho.
mchungaji leo una mudi kinoma.
Umeona bwana?
Sijakuzoea hivyo.
Simba anacheza kesho.
Bwana kesho sio mbali.
Yanga anacheza leo.
Sikiliza, kesho sio mbali.
Kwa hiyo ni vijiti kwa kupokezana.
Kulwa huwa anamwigaga Doto. Kesho sio mbali blaza.
Na Namungo.
Kesho sio mbali na Mungu. Kocha sio mgunda
Kuna mtu mmoja bwana anamuita samani bwana.
Kocha Mgunda.
Mtume.
Kuna mtu anamuita nani?
Lolote linaweza katokea.
Simba mweusi. Simba mweusi. Simba mweusi.
Mweusi.
Sasa mweupe mweusi sio ana goli katika ligi hii.
Ana nywele mnaning'inia hapa, Simba mweusi.
Ule nani Soa.
Alafu kuna mtu
Kafanya nini sasa?
Kwa kesho mnashinda ngapi?
kashafungua akaunti ya magoli. Alafu kuna mtu kafungua akaunti ya magoli.
Ngapi?
Na Jean Charles mfungaji bora wa ligi.
Huyo na goli anatoa nje.
Ni mfungaji bora wa ligi ya NBC.
MVP.
Ya, umeelewa? Na MVP wa nchi hii. Kesho anafungua tena kitabu kingine tena. Yaani kila mechi lazima aweke. Na Soa kila mechi. Bado hujanielewa.
Sasa mchungaji.
Yaani Soa kila mechi lazima akupe goli.
Mchungaji.
Kwa Charles ya ua lazima akupe.
Akupe goli.
Kwa hiyo kesho tena tunaenda kupata burudani ya kinchi.
Burudani. Mchungaji.
Tunaenda kupata burudani ya kinchi.
Sawa.
Bado hujanielewa. Tunaenda kupata burudani ya kinchi ndani ya Benjamin Mkapa.
Mchungaji, basi mfanyie maombi tumalize interview.
Yeah. Sasa cha kuomba hapa ni kwamba hivi Mungu kocha aendelee kuwepo.
Wewe mfanyie maombi.
Umeona bwana?
Ongea naye, angalia sasa mfanyie maombi. Wewe sasa mbona hali jinsi alivyo?
Upate stamina ya kuishi muda mrefu, usikate tamaa. Haya ni maisha. Sisi tumewahi kuishi maisha haya toka siku nyingi. Kwa hiyo usikate tamaa. Mungu ampe maisha marefu huyu bwana, asije akajinyonga. Mungu ampe maisha marefu zaidi, apate nguvu za kushangilia Yanga Afrika.
Anaweza kanyonga.
Mzoe maisha ya kawaida tu haya kutoa sare.
Mavala una simu amempigia mke wangu.
Umeona bwana? Unasema simu aje kuchukue.
Nataka nimpigie mke wangu. Usinishike kichwa.
Basi Mwasusumu anampigia baadaye.
Nataka nimpigie mke wangu maana simu yangu imepotea.
Umepotea. Usijali. Lakini Silva, nyinyi mngekuwa mnapata matokeo kama Simba mngejisikiaje? Simba tunaona vitu kawaida tu. Niambie, Yanga akatufunga mara 6.
Matokeo vile mnapompiga mnapomsema Mangungu mnafurahia nini?
Kachukua ubingwa. Anasema hivi, Yanga akatufunga mara 6.
Kila siku mnamsema Mangungu.
Ubingwa kabeba siku mara 5. Sisi tunatoka nje tunazungumza kwenye media kama hivi. Hatuna shida.
Wapi wanapigana bakola.
Si unaona mpaka hivyo? Lakini Yanga hii tusare.
Kuna vijana wameingia kipindi cha nani ujue? Kipindi cha engineer. Hawajawahi kuonja machungu ya Yanga kufungwa.
Kwa hiyo mchungaji, unataka kutuambia hizi shida zitaendelea mpaka lini?
Vijana wengi tu wameingia. Hizi ni hiyo tayari hii. Hii mwaka huu tayari. Yaani matatizo yashaingia ndani ya nyumba hayo.
Imeisha?
Kuyatoa hayo ni shughuli. Mwaka huu wanayo. Huku kwetu sasa hivi naona tunasafisha. Muda unaoje tunasafisha njia.
Mnasafisha.
Tunasafisha njia Mungu anatubariki.
Basi
Mavala, mimi nakuomba kesho,
Kwa
neno la mwisho basi.
naomba kesho huyu niwe naye.
neno la mwisho.
Sikiliza nikwambie, sio wewe.
Kaka. Yeah, okay, sawa.
Kesho naomba mimi na wewe tuwe pamoja uwanjani na hao wote wakiwepo, tuwepo mimi na wewe pamoja.
Uwanjani wakati Janja au akirudi kambani. Namungo.
Simba huwa anamwigaga Yanga kwa matokeo kama haya.
Ah, wewe sio kufungwa tu.
Bwana, mimi nipo kesho, sio mbali.
Basi pa.
Inshallah Mungu atujalie tuwe pamoja.
Ila bwana ndugu mwandishi, samahani bwana. Kwa nini yule bwana akakosa goli?
Basi tumesha basi.
Kina Aua mbona anakosaga magoli? Huyo Aua mbona kakosa goli?
Hata pale kwa jana leo wewe asiondoka na point hata moja. Ile point umeondoka nayo vipi? Yanga.
Basi mchungaji, mchukue basi, mchukue nenda naye.
Na mimi nitalia kama walivyolia Meja.
Hamna usilie.
Yanga kitendo cha kukosa point.
Mchukue ndugu yako basi mwende.
Basi poa Mavala bwana.
Haya mambo haya sio mazuri. Atakosaje goli kama pale yule bwana?
Baba, katika jina la Yesu tunaomba maombi haya.
Ndio.
Naomba usikilize maombi haya Baba.
Ndio.
Romain Folz aendelee kuwepo ili aendelee kutupa tena burudani, aendelee kufanya sabu.
Kuwepo ndani ya Afrika. Ndio. Ndio.
Ikiwezekana mechi inayokuja Baka na Jobu aweke nje na Diarra naye akae nje.
Amtoe Diarra. Kina Diarra.
Baba mjalie, Baba mjalie Romain Folz amweke Diarra nje. Baba mjalie Romain Folz aendelee kuwepo mpaka siku ya kutiki tarehe 29 mwezi wa 10, kwa sababu tayari ana kadi ya kupigia kura. Kwa hiyo mpaka mpigie kura mama yetu Mama Samia ili aendelee kuwa rais, na yeye ndio afanye nini, aondoke.